Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana muda huu katika meza yetu ya habari ni habari kuhusu yanayoendelea huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mzozo kati ya Kinshasa na M23. Hatimaye M23 wamesalimu amri kufuatia mkutano wa EAC na SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mkutano huo wa viongozi wakuu wa EAC na SADC umezaa matunda yafuatayo, na Tanzania ikionekana kuhusika pakubwa kupunguza tempa ya M23 nchini DRC. Likes nyingi ziende kwa mwenyekiti wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Barua mbili za M23 za hivi karibuni zimetufikia katika meza yetu ya habari, ambapo barua moja imeandikwa tarehe 21 mwezi huu na nyingine imeandikwa tarehe 22 mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025. Barua hizi mbili zote zikiwa zimeandikwa ndani ya mwaka huu wa 2025 na mwezi huu wa pili, ila tofauti yake ni tarehe tu moja ya tarehe 21 na nyingine ni ya tarehe 22 na mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2025. Maneno yaliyoandikwa katika barua hizi mbili ni maneno yenye busara kubwa sana, na huenda unaweza ukawa ndio mwanzo wa kupatikana kwa suluhu la kudumu DRC. Ninaomba nikusomee barua hizi zilizoandikwa na M23 kwenda kwa umma na dunia, ili nawe pia usikie na upate kushuhudia ama ufaidike kwa kujua kinachoendelea sasa ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na matunda ya mkutano wa EAC na SADC. Barua hizi zimeandikwa kwa lugha ya Kifaransa, lakini usipate shida mtazamaji wangu, mimi nipo nitakutafsiria na utaelewa vizuri bila chenga. Kikubwa hakikisha kwamba unakuwa nami doti kwa doti mpaka mwisho wa habari hii. Tunaanza na barua ya kwanza. Barua ya kwanza inasomeka kama ifuatavyo, mimi na nukuu hapa. Muungano wa Mto Kongo, watu wenye umoja, heshima na ustawi, tangazo rasmi la Februari 21 mwaka huu wa 2025. Tunapenda kuwajulisha wananchi wa Bukavu kuhusu hatua zifuatazo za tahadhari. Moja, kusimamishwa kwa muda huduma za wafanyakazi wa serikali na maafisa wa serikali kama sehemu ya tathmini ya baada ya vita na lengo la kuboresha huduma za umma kwa ufanisi na usimamizi bora. Hatua hii ya muda itatekelezwa. Hata hivyo, idara kuu ya uhamiaji yani DGM itabaki kufanya kazi kwa kipekee. Mbili, marufuku ya wizi, uharibifu mbaya na wizi wa mali. Vitendo vya wizi, uharibifu mbaya au uvamizi wa mali ya binafsi vinakatazwa vikali. Watakaovunja sheria wataadhibiwa kwa vikali. Barua hii imeandikwa Bukavu siku ya tarehe 21 Februari na mwaka huu wa 2025 kwa niaba ya Muungano wa Mto Kongo yani AFC M23. Na nadhani hii imeandikwa mara baada ya M23 AFC kuteka ama kuchukua mji wa Bukavu. Barua ya pili inasomeka kama ifuatavyo, mimi na nukuu hapa. Muungano wa Mto Kongo, watu wenye umoja, heshima na ustawi, tangazo rasmi la Februari 22 mwaka huu wa 2025. Muungano wa Mto Kongo yani AFC na M23 unasisitiza kujitolea kwake kwa suluhisho la majadiliano la mgogoro unaoitikisa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kuhusiana na jambo hili, AFC na M23 imepokea kwa shauku kubwa matokeo ya kilele cha pamoja cha EAC na SADC cha Februari 8 mwaka huu wa 2025 pamoja na matokeo ya kilele cha Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo nafahamu ya kwamba mwenyekiti wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hasa wito wa kusitisha mapigano na majadiliano kati ya serikali ya Kongo na AFC M23. AFC na M23 inasisitiza nia yake ya kushirikiana na serikali kuhusu kusitisha mapigano mara moja pamoja na sababu za kimsingi za mapambano yetu.
Wakati huo AFC na M23 inaendelea na mahusiano na nguvu za kijamii na kisiasa zinazoshiriki maono yake ya mtindo mpya wa utawala katika DRC. Hata hivyo, AFC na M23 inalaani kuwa jeshi la serikali linaendelea na chaguo la kijeshi likishambulia kwa ardhini na angani kwenye pande zote. Zaidi ya hayo, vikosi hivi pamoja na makundi ya waasi vinaendelea kutenda vitendo vya ukatili dhidi ya wananchi katika maeneo kadhaa, hususan Uvira na Minembwe. Katika hali hii, AFC na M23 inahifadhi haki yake ya kujilinda na kuhakikisha ulinzi wa wananchi wahanga wa vurugu zinazoendelea zinazoratibiwa na vikosi vya muungano wa serikali ya DRC. Barua hii ya pili nayo pia imeandikwa Bukavu siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025 kwa niaba ya muungano wa Mto Kongo, yaani AFC. Ndivyo ilivyo. Hicho ndicho ambacho kimejiri na kimetokea. Sasa baada ya M23 kuwa wameandika barua hizo mbili kwenda kwa umma na dunia kwa ujumla, tumepata wasaa wa kutafuta tafuta na hatimaye tukapata kile ambacho amekizungumza profesa wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Mama Anna Tibaijuka kuhusiana na yanayoendelea humo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tukaona pia ni vyema zaidi tuweze kushare nawe pia uweze kupata kufahamu kile ambacho amekizungumza Mama Anna Tibaijuka, profesa huyu wa nchini Tanzania. Profesa Anna Tibaijuka yeye amezungumza yafuatayo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter. Mimi nafanya kunukuu hapa. Anasema tunakoelekea M23 wanakuwa wana mapinduzi au game changers huko Congo DRC. Kazi kuu ya serikali na uhalali wake ni kulinda usalama wa raia na mali zao, kulinda amani na sheria, ukizingatia taarifa za kikundi cha M23 kuweka utawala wa serikali za mitaa na kumteua Mukadisi Niragire Helene kama meya wa mji wa Goma. Aidha, Kanali Erasto Bahati Musanga kuteuliwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini. Pia M23 kurejesha usafiri kati ya bandari ya Goma na Bukavu, kurahisisha usambazaji wa misaada kwa wahanga wa mapigano hayo. Basi wakati wa kusimamisha mapigano kwa pande zote ili mazungumzo ya kurejesha amani na utawala bora huko DRC yote yaweze kufanyika. Maazimio ya amani bila uwezo wa kuilinda katika majimbo na kuwapatia wananchi huduma hayatasaidia. DRC inahitaji serikali ya majimbo huru, yaani full federal republic kama ilivyo Marekani, magavana waliochaguliwa na wasioweza kufukuzwa na serikali kuu. Tuwaone huruma wananchi wa DRC, wanateseka kwa muda mrefu sana. Katiba ya mwaka 2006 haikutekelezeka kwa sababu bado mamlaka muhimu zilibaki Kinshasa, huku ikiwa haina uwezo kuwahudumia wananchi wa majimbo ya mbali mashariki ipasavyo. Utitiri wa vikundi vya waasi ni ishara tosha kuwa serikali imeelemewa. Afrika tujisahihishe, Afrika tujisahihishe. Hayo ndiyo ambayo ameyazungumza profesa wa Tanzania Mama Anna Tibaijuka kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter kuhusiana na yanayoendelea huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo kati ya Kinshasa na M23 AFC. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, mimi sina la ziada. Huu ndo mwisho wa habari hii. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Shia mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.